Moja kati ya story ambayo inazungumziwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni hii story ambayo inamhusu Lukamba Pendeza ambaye ni mpenzi wake na Chuchu Hans. Unafahamu Chuchu Hans ni mke wa Ray Kigosi na amepata naye mtoto, si ndio? Na I think ni watoto sasa hivi. So story ambayo inazungumziwa ni kwamba Chuchu Hans alikuwa anamtongoza au anamtokea Lukamba. Yani ni issue ambayo imekuja kuwashangaza watu wengi sana. Imekuwaje? Imekuwa kwa vipi mke wa mtu anaanza kumtokea Lukamba? So kuna post ambayo ameshare Lukamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, and of course mke wake pia Pendeza alihojiwa na moja kati ya Lokoma TV I think, na alifunguka kwamba moja kati ya sababu ambayo imefanya Lukamba na Chuchu Hans kutofautiana pamoja na yeye Pendeza kutofautiana ni kwa sababu Chuchu Hans alikuwa anamuhitaji Lukamba kimapenzi. Hebu isikilize hii interview kidogo, then tutakuja kuiangalia hii post ambayo ameiandika Lukamba na maneno mengi sana ambayo ameandika hapo chini kupitia page yake ya Instagram.
Unatamani kufanya kazi na mtu afu kaletewa kitu kile kile. Basi akaanza kunitreat vibaya, kumbe kwa sababu ya nani? Ya Lukamba. Sasa mimi sijui. Sasa nikirudi nyumbani na mwanadisia Lukamba, na bebe, kuna moja mbili tatu, Chuchu yani leo kafanya hiki kafanya hiki, mimi sipendi, nitaacha kushoot.
So hiyo story nimekusikilizisha kwa ufupi. Ukitaka alivyoongea zaidi unaweza ukaenda kwenye channel ya huyo jamaa ukaitazama hiyo interview ambayo wameizungumzia. So kama ulivyomsikia Pendeza, of course Chuchu alianza kumsumbua Pendeza kwa sababu ya kumpenda au mahusiano na Lukamba. Hiyo ni story ambayo inazungumzia. Na kwenye page ya Lukamba mwenyewe aliposti na kuandika, binadamu wengi huwa wanapenda sana kuongea mabaya ya mtu, kumchafua bila kujali hata wema uliomfanyia. Natuma salamu kwa Ziwa kama ulivyotuchafua Bongo Movie mzima kwa uongo, hakuna atakayekubali kuona unachafuka. Mke ana haki ya kupambania ndoa yake. Kweli ni kwamba walikuwa unasumbua kweli. Tatizo langu mke wangu anajua password zangu. Hadi tamthilia kufa, kisa kikubwa ni wivu wa mapenzi. Too bad sana. Mbaya, mbaya zaidi, wewe ni director ambaye ni mtu wako, mnaungana kutoa ripoti mbaya kwenye media tuliokuwa tunafanya kazi. Tumefanya kazi yenu kwa mapenzi makubwa, kwa kujitoa sana bila kujali mapungufu ya location, sababu ya tunaelewa changamoto za kazi. Leo umesahau, unaanza kumchafua mke wangu, na ndo kwanza maskini anaanza sanaa ya uigizaji. Nyie mmeshafanya mengi kwenye tasnia, tulikaa kimya, ila sumu ilizidi kusambaa na kusababisha watu kushindwa kufanya kazi na sisi kwa sababu zako na uongo kabisa. Sababu kubwa ni ulikuwa unanitaka kimapenzi. Hajaanza leo kunisumbua, ni muda hata kabla sijawa na Pendeza. Ukipenda kuchafua wenzako, kuwa mvumilivu na sio kukimbilia polisi. Tumalizane kama ulivyoanzisha. Sikutaka kufanya ujinga na wewe, sababu najiheshimu na siwezi kufanya ujinga na mtu wa mtu, si ndio? So ni kitu ambacho alikiandika hapo Lukamba, na kwenye sehemu ya comment kuna watu pia ambao walikuja comment, na Maimartha aliandika cute woman, of course mkali wenu akaja kuandika we, kwa hiyo unataka kusema Chuchu Hans mke wa kaka yetu Ray anakutana na wewe, mmemkataa ndio maana ukatimuliwa kwenye tamthilia. Namtumia mwanasheria wangu asimamie hii kesi. Chama cha wasoma comment, of course huyu mwingine akaja kuandika, yani wewe Lukamba mjinga mpumbavu, yani ribukeni wa mapenzi wewe Chuchu Hans akutake kwa lipi? Wewe mbona ukipenda wanawake unaingia miguu yote, ndio maana Diamond akakitimua. Mke wa Lukamba pendeza na kupenda malevu. Sema Lukamba kama mange amekushindwa, hakuna wa kukuweza. Huyu mwingine akaja kuandika, I say unachopewa ongeza maradufu kaka. Kwa wenye vichwa vigumu Ziwa ni Chuchu Hans wa Bongo Movie anamtaka Lukamba kimapenzi. Huyu mwingine akaja kuandika mechi bado mbichi. Mnavyopenda kulelewa, we wa kumkataa Ziwa. Tuonyeshe ushahidi ili tuamini kenge wewe. Ukistajabu ya Megi utaona ya Lukamba. Huyu ni Saleh Classic ambaye alikuja kuandika hivyo, si ndio? So ni story ambazo zimezungumziwa pia, na kama ulivyosikia hapo mpenzi wa Lukamba pia alizungumza hilo swala. So Ukienda kwenye peji ya Chuchu Hans na yeye hajalizungumzia hilo swala bado. Of course hatuwezi tukalithibitisha moja kwa moja na tukalipitisha kwamba ni kweli Chuchu Hans anamtaka Lukamba, of course kimapenzi, kwa sababu hatujamsikia mwenyewe Chuchu Hans anaongea vitu kama hivyo yani, na I think I don't know ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea, cause hawa ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja. Sasa sidhani kama ni kweli au Lukamba anaongea ukweli hiyo issue ambayo ameizungumzia hapo, lakini ni story ambayo inazungumziwa sana sasa hivi kwamba Lukamba ana, of course Chuchu Hans anamtaka Lukamba, na niliona Mange Kimambi pia aliweka posti ya kuzungumzia hili swala kwamba Lukamba aliweka Chuchu Hans kachafua hali ya hewa yani, si ndio? Sawa, unajua akiweka posti ambayo mtu amekuwa amechafua hali ya hewa, unajua ni kitu gani ambacho anakizungumzia, si ndio? So Lukamba anatakiwa na Chuchu Hans, I don't know kama ni kweli au ni vipi au ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hawa watu wote wawili. Nafahamu Chuchu Hans ni mke wa mtu Ray Kigosi, na ni star mkubwa sana sana sana. So hayo ni kwa mujibu wa Lukamba ambaye ameongea hivyo. Kwa upande wa Chuchu Hans bado hajazungumza na I don't know ni kitu gani ambacho atakitoa na reaction yake itakuwa vipi. Wewe unadhani ukweli ni upi kuhusiana na hili swala? Unadhani ni nani ambaye yupo sahihi kwenye hili swala, Lukamba au Chuchu Hans? Let me know on comment section, uweze kuniandikia hapo. And of course make sure na subscribe na turn on alama notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Bye bye.
Bonge, sikiza nikwambie blaza Bonge. Labda nikwambie kitu cha hakuna vitu vya bure huku Tanzania. Tanzania sisi ni wafanya biashara, tunafanya biashara, ni tunafanya maisha. Umeelewa blaza Bonge? Alicia Keys mwenyewe alinilipa dola 10,000 na ilikuwa ni clip ya dakika 2 session studio. Kalipia, shahidi Simba aseme ukweli. Haya, ikaja wewe makubaliano, picha moja nikulipe dola elfu, dola hey, dola buku unilipe. Hasa hapo mimi tatizo ni nini? Na picha zilikuwa 5. Kwa hiyo kama dola 5,000 tu, ambayo ni hela ya kawaida sana kwa wasanii. Unaelewa? Okay, sawa, imekuwa tatizo. Sisi tunafanya biashara. Alafu
Ni mke wa mtu Ray Kigosi na ni star mkubwa sana sana sana. So hayo ni kwa mujibu wa Lukamba ambaye ameongea hivyo. Kwa upande wa Chuchu Hans bado hajazungumza na I don't know ni kitu gani ambacho atakitoa na reaction yake itakuwa vipi. Wewe unadhani ukweli ni upi kuhusiana na hili swala? Unadhani ni nani ambaye yupo sahihi kwenye hili swala, Lukamba au Chuchu Hans? Let me know on comment section, uweze kuniandikia hapo. And of course make sure na subscribe na turn on alama notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Bye bye.
Bonge, sikiza nikwambie blaza Bonge. Labda nikwambie kitu cha